Watoto wangu, wanangu, wanafunzi wangu, kwa sababu na mimi nilikuwa ni mwalimu. Niwaambie Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni tayari katujengea madarasa 103 katika kipindi kifupi cha awamu yake. Madarasa yale watoto wangu yanataka kusomewa. Nani madarasa yale ayasomee? Ni sisi. Na mutambue kwamba nyie ambao tunasema kwamba elimu ni bure, hamulipi nyie, lakini serikali inakulipieni kwa ajili ya nyinyi muweze kufundishwa. Watoto wangu, naomba sana muweze kuzithamini juhudi za serikali. Muache yote mulionayo. Alhamdulillah, tumeingia mwaka mpya 2023. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba jitahidini kutumia muda wenu vizuri, jitahidini kuitumia fursa ambayo serikali yetu imetupatia, na mujue hasa kwamba muna bahati kubwa kwa sisi leo hii watoto wa wanyonge kupata elimu bila ya malipo.
Mimi kwa sababu ni afisa elimu wilaya na mheshimiwa mkuu wa wilaya akaligusia, na mimi na washauri walimu na wanafunzi na wazee wetu tunapokaa nao, tuhakikishe kwamba wanafunzi wetu waacha utoro, kwa sababu kama mwanafunzi kaja leo, kesho hakuja, lazima taathira itapatikana. Lakini kuna na wale wanaotoka majumbani wanakuja skuli halafu hawafiki, au ikifika saa 4 wakimbia, na kule majumbani hawendi, wenda wapi? Hawa ndio wanaofanya hivyo mpaka wakapelekea vitendo vya udhalilishaji.
Inabidi mama na baba wanajikamua kwa lengo la kukusaidia wewe, na serikali iliyopo madarakani imekupa elimu bure. Serikali inatafuta kwa namna yoyote ile ili wewe uweze kufanya nini? Kufanikisha yale malengo yako ya baadaye. Kwa hiyo kilichobakia kwako wewe ni kurudi na kwenda skuli na kurudi nyumbani na kujilinda mpaka kufikia yale malengo yako uliyoyakusudia.
Ndugu wenzangu, na washauri tusikubali kudhalilishwa na yale aliyosema waliosema viongozi tuwafuatilie.